Mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa si mambo ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea katika uchaguzi wa chama hicho utakaofanyika siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2025. Kila kukicha tumekuwa tukishuhudia mambo mapya na mazito yakiibuka. Kila kukicha tumekuwa tukishuhudia siri mpya na nzito ambazo zimekuwa zikifichuka. Kila kukicha tumekuwa tukishuhudia mivutano kadha wa kadha ya ndani ya chama hicho cha Chadema. Baadhi ya viongozi wa chama hicho wamekuwa wakivutana na kutupiana maneno. Na hii yote ni kwa sababu ya vuguvugu zito la uchaguzi wa chama hicho, hasa hasa katika nafasi ya mwenyekiti taifa wa chama hicho, ambapo nafahamu ya kwamba ndani ya chama hicho kunao baadhi ya watu ambao wanamuunga mkono Tundu Antipas Lissu, wengine ni viongozi wakubwa na wenye ushawishi mkubwa ndani ya chama hicho, lakini pia wengine wanamuunga mkono Freeman Aikaeli Mbowe, kitendo ambacho kimekuwa kikisababisha vuguvugu kubwa na zito sana ndani ya chama hicho pamoja na mivutano kuelekea tarehe 21. Muda huu katika meza yetu ya habari, kufuatia vuguvugu zito la uchaguzi ndani ya chama hicho, tumeipokea taarifa inayosema ya kwamba Chadema kufutwa chama, yaani chama cha Chadema kufutwa chama kisa kuitwa chama cha magaidi, chanzo ni Dr. Wilbrod Peter Slaa. Mtazamaji wangu, hiki ndicho kiini cha habari yetu. Je, unataka kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na habari hii? Hebu ungana nami moja kwa moja mpaka mwisho wa habari hii ili kusudi uweze kupata kufahamu undani wa habari hii kuhusiana na chama cha Chadema kufutwa chama kisa kuitwa chama cha magaidi na chanzo kuwa ni Dr. Wilbrod Peter Slaa. Siku ya leo Ezekia Wenje ambaye amekuwa akituhumiwa na timu ya Tundu Antipas Lissu kwa makosa kadha wa kadha ameibuka ama amejitokeza na kuzungumza na waandishi wa habari na amezungumza mambo mengi sana. Ninakusogezea miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza Ezekia Wenje. Humu ndani tutapata kufahamu kuhusiana na chama cha Chadema kufutwa uwanachama kisa kuitwa chama cha magaidi na chanzo kuwa ni Dr. Wilbrod Peter Slaa. Nitakupitisha doti kwa doti katika yale ambayo ameyazungumza Ezekia Wenje ili kusudi uweze kupata kufahamu na kuelewa hasa hasa kiini cha habari hii, ambapo miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza Ezekia Wenje alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ni kwamba Godbless Lema ni mchonganishi, huenda naye ni timu Mbowe. Haya ni maneno ya Ezekia Wenje. Hebu tuyatazame maneno haya kwa undani zaidi, huku nikikupitisha doti kwa doti mpaka kuangazia jinsi ambavyo habari hii ya Chadema kufutwa chama kisa kuitwa chama cha magaidi na chanzo kuwa ni Dr. Slaa. Namnukuu hapa Ezekia Wenje anasema, tulipokuwa timu Tundu Lissu, maneno yote tuliyokuwa tukizungumza Godbless Lema alikuwa anayachukua anapeleka kwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo ni mchonganishi, yaani sisi tunapanga mikakati, yeye huyo huyo lazima ayabebe ayapeleke. Lakini kwa sababu yupo timu Lissu, leo lazima ajitahidi apaze sauti, ikiwezekana atutukane sana ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi ninawaambieni, yeye ninasikia anasema kwamba kuna watu ambao wako na Mbowe na wanamuamini sana. Anasema sisi wengine huwa tunakutana naye usiku. Mimi nina mashaka inawezekana Lema tuko naye, inawezekana Lema tuko naye, wenzetu tu ndio hawajui. Yaani Wenje anasema ya kwamba Lema ni mchonganishi na huenda na yeye ni timu Mbowe, yani yupo katika timu ya Mbowe. Ameyazungumza hayo Ezekia Wenje. Lakini pia Ezekia Wenje amekwenda mbali zaidi na kusema Dr. Slaa alitaka Chadema ifutwe kwa kuiita chama cha magaidi. Yaani Dr. Slaa alitaka Chadema ifutwe, iondolewe katika mfumo wa vyama vingi nchini kwa kuiita ya magaidi. Namnukuu hapa Wenje akizungumza kuhusiana na jambo hilo. Dr. Slaa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Peter Slaa ni kada wa CCM. Unaposikia leo Godbless Lema, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini, anamshauri Tundu Antipas Lissu kwamba akishinda uwenyekiti amteue kada wa CCM kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Hii ni kitu serious sana. Sasa huyu Dr. Slaa wanayemsema aliandika kitabu cha Nyuma ya Pazia kinachoiita Chadema kuwa ni chama cha magaidi. Sheria za vyama vya siasa haziruhusu chama cha siasa kuwa cha kigaidi. Kwa hiyo Dr. Slaa alitaka chama chetu kifutwe. Haya ni maneno ya Ezekia Wenje. Hapa anamalizia kwa kusema ya kwamba Dr. Slaa alitaka chama cha Chadema kifutwe kwa kukiita kwamba chama hicho kuwa ni chama cha magaidi, ambapo Wenje amesema sheria za vyama vya siasa haziruhusu chama cha siasa kuwa cha kigaidi. Hivyo Dr. Slaa kuiita Chadema kuwa ya magaidi, lengo lake ilikuwa ni kwamba chama hicho cha Chadema kifutwe. Lakini pia Ezekia Wenje ameendelea kwa kusema, sisi katika kampeni yetu hata Mwanza nilisema sitaruhusu mtu yeyote anayeniunga mkono kwenda kumtukana mtu mwingine, kwa sababu mwisho wa siku huu uchaguzi utaisha tarehe 21 Januari mwaka huu wa 2025. Kuna siku zingine mbele na maisha yatasonga. Leo ukimtukana mtu sana, halafu mwaka huu tuko kwenye uchaguzi wa rais wa nchi, anataka kugombea urais, lakini mmeshamtukana sana, nyie mtakwendaje kumsafisha mtu huyo? Leo ukimtukana mtu sana na kesho akawa makamu mwenyekiti au mwenyekiti wa chama taifa, unaendaje kufanya naye kazi? Hayo ni maneno ya Ezekia Wenje akizungumza kwamba Tundu Antipas Lissu ameonekana kumchafua sana Freeman Aikaeli Mbowe. Ikatokea Freeman Aikaeli Mbowe akaenda kugombea urais. Je, watakwendaje kumsafisha mtu huyo? Kwa sababu inaonekana kana kwamba Lissu amemchafua. Ndivyo ambavyo alikuwa akimaanisha hapa Bwana Ezekia Wenje ambaye ni mtiania wa nafasi ya umakamu mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara. Amezungumza na wanahabari siku ya leo Alhamis Januari 16 mwaka huu wa 2025 mkoani Dar es Salaam. Mimi sina la ziada kuhusiana na habari hii. Wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.